Chochote kipya au wanafunzi jamani, tunao maskuli. Je, anakuja na idea, teacher, unaonaje tukafanya hivi? Teacher, unaonaje tukafanya hivi? Au tunawaachia. Natakiwa kama anakuja na idea hiyo, lazima fanye nini? Tumuendeleze. Wow, very good, tunafanya. Nadhani tumeona yule mtoto anatengeneza ile bridge, sijui gari ilitumwa ile. Yule mtoto ana mwenyewe tu. Sasa kwa wenzetu huko, huyu jamaa angepelekwa kusomeshwa bure, angefanywa kila, lakini nasikia kishapata sponsor, sijui muhindi gani kamchukua, atamuendeleza. Sasa mtoto kama yule tunao wengi sisi mashuleni kwetu, lakini hatuwapi hii nafasi ya kufikiria. Sisi tuko na masomo na masomo, mtihani, mtihani, mtihani. Hata akitaka kufikiria lakini, wewe una mtihani kesho, hebu. Na una shule moja shika kichwa, akaona siku nzima amepotea katika maisha yake. Leo watoto walikuwa wafanye mtihani, leo watoto walikuwa tuandae na mtihani, leo watoto ndio kesho mtihani wa taifa karibu. Basi natoka asubuhi mpaka usiku, yeye anasikitika tu moja kwa moja. Mnapotezea muda watoto, sisi hatutaki tena, msitulete. Yaani alibend kabisa, hataki. Kwa mtoto mtihani, mtihani, mtihani. Hata kama alikuwa na idea yote ya kufikiria, mtoto hawezi kuwa nayo kwa sababu tunataka afanye mtihani. Swimming, any activities za michezo lazima awe navyo, na kama hamna katika skuli, anakwenda kwenye kushiriki labda michezo ya internal games za shule nyingine. Isiwe tu tunampa masomo masomo masomo, lazima pia wanasema afya njema, sijui akili nzuri iko katika mwili wenye afya pia. Huwezi kuwa na akili nzuri wakati mwili wako sio mzuri. Je, mtoto ile au yupo tu mtoto hana, yani kuna watoto wengine hawajui hata kama kuna Mungu. Yani unaona hata wewe ukiona vitu vipi. Je, anayo social media hizi anajishirikisha? Kuna TikTok, kuna Instagram, kuna Facebook. Mimi kama mzazi najua anafanya nini katika vile vitu, hata kama mtoto wa miaka 6. Jamani, uliwahi kuingia kwenye TikTok ya mwanao? Unajua anatia password, lakini wanaweza mzazi mwingine, huyu si mtoto fulani huyu, mbona anafanya hivi? Unaona, kwa sababu yule mtoto anajiona yuko nyumbani, anajivuta video, anafanya vitu, alafu anarusha, anamblock mamake au babake au ndugu zake. Lakini sasa watu wa nje wanaona, mimi naweza kuona huyu mamake si fulani huyu, mbona anafanya hivi? Unaona? Sasa vitu kama hivyo, hata mtoto wako kama navyo hizi social media, kama mzazi au kama sisi walimu tujue, na pia tuwe tunafuatilia, asiwe anafanya kila kitu block. Na kama hata unamwambia mtu, ukiona mwanangu kafanya kitu kama hichi niambie. Bora uniambie kuliko kunificha mimi nikawa sijui nini, kwa sababu kuna mambo mengi mengi yanatokea. Nadhani wenyewe mkiingia TikTok mnaona